Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo? Mnaendelea vipi by the way? Merry Christmas and Happy New Year in advance from Kenyan Media, your number one channel that updates you what happens or what is happening in Kenya. Nikope lako sikio tusonge mbele. Vijana wa Gen Z ni watu wa ajabu. Sometimes huwa nashindwa jinsi ambavyo wanafanya maamuzi yao, because Gen Z's inaonekana kwamba wanataka kulikomboa taifa hili la Kenya kutoka kwa viongozi ambao wako mamlakani. Na kutokana na huo mchakato wa kutaka kulikomboa hili taifa la Kenya, wameweza kukusanya emails za maraisi wa Afrika pamoja na wameweza kukusanya nambari za marais wa Afrika. Huku sasa hivi nikiwa naambiwa kwamba vijana hao wa Gen Z wameanza kupiga simu kuelekea kwa marais wa Afrika pamoja na kuwaandikia emails kwamba number one, wasimchague kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama kiongozi ambaye atakuwa ni mwenyekiti wa muungano wa Afrika, yani African Union Chairmanship. Kumbuka kwamba uchaguzi wa mwenyekiti wa kiti cha African Union utakuja kufanyika mwezi wa pili mwaka ujao. Na vijana hawa wameanza mchakato mapema sana wa kukusanya emails kuwaomba maraisi wa Afrika wasimchague Raila Odinga kama kiongozi wao ambaye atakuwa anatetea maslahi yao. Vijana hawa wanaandika emails na kupiga simu kipindi ambapo Raila Odinga amekuwa akipita karibu mataifa yote ya Afrika kuweza kuomba uungwaji mkono. Kumbuka kwamba Raila Odinga atakuwa anamenyana na viongozi watatu. Kuna kiongozi kutoka upande wa Mauritius ama wapi, alafu kuna kiongozi mwingine mwenye anaonekana kwamba watakuja kutoana na yeye kijasho kutoka upande wa Djibouti. Kuna kiongozi ambaye wanatoana na yeye kijasho sana wa Djibouti na Raila Odinga sasa wa Kenya. Raila Odinga amekuwa akipiga kampeni, nimekuwa nikiwaona wakiandamana na Sakaja, kama jana niliona wakiwa wameandamana na Kipchumba Murkomen ambaye ameweza kuchaguliwa kama waziri wa usalama wa ndani. Vijana hawa wako na reasons ambazo zimeweza kuwafanya wao kutuma emails kukataa Raila Odinga asipewe ile nafasi ya kuliongoza kanda la Afrika. Kuomba usikilize hii, ninarejea tuweze kuzungumza hizo sababu.
So yeah, of course, the Gen Z's on the activity again, out there, always giving us headlines,
Doing the thing, man.
You gotta love the Gen Zs.
Yeah.
We're
doing their thing,
Yeah.
fighting for you.
Yeah.
You know?
you know?
Yeah, gotta respect.
So now, what's really happening is that Kenyan Gen Zs are collecting emails from African heads of state in preparation for the AUC elections.
Is it?
So
Well, we're cooking up the storm.
yeah, so I don't know what thoughts are stirring in their minds as they embark on this endeavor, but I don't know if you guys have the same intuition as mine, but you guys definitely know what's going on.
Just be real. Yeah.
So apparently, some of the email addresses that we have already and have been contacted, email addresses and telephone numbers. We have Burundi, we have Cameroon, Lesotho, Rwanda, Seychelles, yes.
For their president. That's crazy. What?
South Sudan, Tanzania, Mauritius, Madagascar, Algeria, Zimbabwe, Zambia, South Africa. Let me just name the four more. Malawi, Lesotho, Eswatini, Botswana, Angola, Sierra Leone, Senegal, and Nigeria. So apparently they're going to be emailing this government's heads of state.
What
And I think we know what they're going to be telling them when it comes to the African Union.
do you think they're going to be telling them, JB? For somebody who doesn't know what you're talking about, what do you think they're going to tell them?
Well, of course, I mean, we've been seeing this dust floating about, guys on internet just trying to pull down His Excellency Raila Odinga's candidature.
Just say it.
So I feel like they're definitely going to ask them not to vote him as one of the leaders.
Yes.
That's what they're trying to do.
Okay.
Yeah, all my life. Yeah, go ahead.
What about if, let's just throw a spanner in the works. What if they actually say vote for him?
Hell, I don't believe so,
Nah.
You know.
Nope.
because they've not been showing that over the past few weeks.
Nope.
Yeah, there've been a lot of negativity on the internet, on X as well, on the platforms. You know, they've said that they're united in wisdom and purpose to ensure that they get good leadership in the African Union as well.
I mean, yeah.
So all these email addresses are being used. So I'm just waiting to see what's going to be written on the email. And
Kama wewe ni mgeni na unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali tunakuomba uweze kujiunga na familia ya Kenyan Media kwa kupiga subscription, ubonyeze kengele, yani turn on notification bell. Kutoka hapo unaweza ukalike video or you like the video, because the moment you like the video, the moment we like the video, many people, hiyo video inakuwa exposed kuelekea kwa Wakenya wengi waweze kupata yale ambayo yanaendelea katika taifa letu. Usininyime subscription mpenzi mtazamaji. Mimi ni kijana ambaye ninajitahidi sana na mimi niweze kuona kwamba iwapo tutakuwa tunajenga kituo chetu cha kupashana. What are those reasons ambazo zinafanya Gen Z's kuamua kuchukua hatua ya kuandikia marais wote wa Afrika arafa ama ujumbe kupitia kwa barua pepe, yani email, wakiwa wanawaomba kwamba wasimchague Raila Odinga kama kiongozi wao? Kuna kitu ambacho nimeweza kukiona Gen Z's wakicomplain online kwamba anyone who associates with President Ruto is an enemy of the people. Hiyo ndio sababu ambayo nimeweza kuona vijana hawa wanatoa kwenye mitandao ya kijamii kwamba anyone who associates with President Ruto is an enemy of Kenyans. Vijana hao wanasema kwamba Raila Odinga, kipindi ambapo Gen Z's walikuwa wanaandamana mwezi wa 6, 7, wakitaka uongozi ambao uko mamlakani uweze kuondoka, ama kama hawataki kuondoka, number 1, wamalize ufisadi, wamalize ukabila, waache kukopa mikopo mingi, watutangazie lile deni ambalo Kenya iko nalo, pamoja na waweze kupeana ajira kwa vijana. Raila Odinga aliweza kupitia mlango wa nyuma. Badala ya kusaidia hao vijana waweze kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya, Raila Odinga akapata nafasi akaingia ndani ya serikali. Kipindi ambapo aliweza kuingia ndani ya serikali, akapendekeza majina ya viongozi wake waingie kwenye serikali. And that is the reason tuliweza kumuona Opiyo Wandayi, John Mbadi, Wycliffe Oparanya, Beatrice Askul, Hassan Ali Joho wakiwa wamechaguliwa kama mawaziri. So Gen Z hawakufurahishwa na kile kitendo, by the way. Waliona ni kana kwamba baadhi ya viongozi waliweza kutumia damu ya vijana wa Gen Z ambao waliweza kuuawa kwa kuweza kupigwa mtutu wa bunduki na wakaingia mamlakani. Unanielewa wapenzi watazamaji? Gen Zs are claiming that licha kwamba hawa viongozi waliweza kuingia mamlakani miezi mitatu minne ambayo imeweza kupita, hakuna jipya ambalo limeweza kutendeka. Kazi hazijaweza kupatikana, ushuru haujaweza kupunguzwa, barabara hazijaweza kuundwa, ufisadi hujaweza kukamilika. The other day tuliweza kumuona Rais William Ruto akisema kwamba ametuma shilingi milioni 500 kuelekea Marekani, Grammys Awards iweze kuandaliwa katika taifa letu la Kenya. Kipindi ambapo tuliweza kufanya uchunguzi tukapata kwamba huo ni ukora. Grammys Awards itakuja kuandaliwa upande wa California. Hizo shilingi milioni 500 zimepotea, huo ndio ufisadi. Sasa vijana hao wanasema kwamba badala ya Raila Odinga angechukua ile nafasi na yeye aweze kutaka taifa letu la Kenya tumalize ufisadi, tumalize kitu ambacho kinaitwa ukabila, tumalize kitu ambacho kinaitwa uongozi mbaya. Yeye aliingia kwa serikali. Ruto mwenye alikuwa anaonekana mbaya, sasa hivi Ruto ni mtu mzuri, rafiki wa kwake siku hizi. Msije mkadhani eti kwamba Gen Z wanamchukia Raila Odinga peke yake, wanamchukia mpaka Uhuru Kenyatta.
Gen Z's wanamchukia Uhuru Kenyatta na yeye. So kuna wale ambao wataanza kuniambia, oh, sijui umeanza kuchukia Raila. Raila mimi sijamchukia. I'm just passing the information. Raila Odinga alikuwa ni kiongozi wangu mwenye nimepigia kura mara mbili, 2017 na 2022. Lakini sasa yeye akaingia ndani ya serikali. Unanielewa wapenzi watazamaji? So because Raila Odinga aliweza kuingia ndani ya serikali na akaanza kuassociate na William Ruto mwenye hataki kuwafanyia wananchi kazi sasa hivi, Gen Z wanasema kwamba Raila Odinga ni adui wao. Because kipindi cha maandamano ya Azimio, ninakumbuka mwaka 2023, Raila was demanding kazi za Gen Z's, yani kazi ziweze kuundwa kwa Wakenya. Hizo kazi hadi wa leo hazijaweza kuundwa. Raila was demanding gharama ya maisha iweze kuteremshwa, hiyo gharama imeteremka. Raila was demanding ushuru uweze kuteremka, hatujaona ushuru ukiteremka. So Gen Z's wanasema kwamba Raila aliweza kuwasaliti wananchi, so they don't wish him well aweze kusucceed kwa kuweza kushinda kiti cha African Union. So they are employing, yani wanazidi kuwapembeleza marais wa Afrika wasije wakamchagua Raila Odinga. Wanataka arudi hapa nchini. Unanielewa? Hii nguvu ambayo wananchi wameanza kukaa nayo, Ruto atatoboa kweli mwaka 2027? The way wananchi wameanza kujikusanya, kama unaona sasa hivi badala ya kumuunga Raila Odinga mkono aweze kushinda kiti cha African Union, wanasema eti kwamba Raila Odinga aende nyumbani, Raila Odinga aweze kushindwa. What makes you think that 2027 watakuja kumchagua William Ruto? It seems that anyone who associates with President Ruto is an enemy of Kenyans. Like Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri wa usalama, yani waziri wa afya katika serikali ya Uhuru Kenyatta, alifanya kazi nzuri sana. Alifanya kazi nzuri. Lakini sasa hivi anaonekana adui wa wananchi baada ya kuweza kuchaguliwa kama waziri wa kilimo pamoja na waziri wa mifugo. Simas William Kabogo, Simas Lee Kinyanjui, Simas Nderitu Muriithi. It seems that anyone who associates with Kasongo, anyone who associates with President Ruto is an enemy of Kenyans. Sijui wazo lako ni lipi hatua hii ambayo Gen Z's wameweza kuchukua na kuandikia marais wote, karibu wote, arafa ama ukipenda barua pepe, wakiwa wanaomba kwamba wasimpigie Raila Odinga kura. Je, unaona wamefanya hatua nzuri, wamechukua hatua nzuri, ama hiyo hatua ambayo wameweza kuichukua ni mbaya? Wakunitusi mnitusi, wakunipongeza mnipongeze. Mimi nimeweza kupitisha ujumbe ambao nimeona ukisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tulisema kwamba hichi kituo hakitaweza kumassage. We cannot massage any politicians. We just say as it is. See you in the next video. God bless you.